Mpenzi mtazamaji wa studio yetu ya Sauti ya Matumaini, nipende tena kukaribisha katika kipindi hiki ambapo leo tumefanikiwa kufika katika eneo hili la kanisa la Mwemelo ambalo limeanza kujengwa hivi karibuni kutokana na mahubiri ya muhadhara yaliyofanyika hapo katika senta ya Mwemelo. Lakini kwa maelezo zaidi nipende kupata taarifa baadhi kwa mhubiri wetu mkuu ambaye alikuwa akisimamia upande wa hotuba, mchungaji. Na mchungaji, naweza ukatuelezea ni njozi gani uliyoipata mpaka ukaweza kufanikiwa katika mahubiri haya ya Mawemelo?
Njozi hii tumeifikiria kwa sababu ndio wakati wenyewe wa kutekeleza agizo la Injili la kuihubiri Injili katika kona zote, na tumefikiria katika eneo hili ambalo halikuwa na tuseme halikuwa na waumini wengi, kwa sababu waumini waliokuwepo hapa ni kama mmoja tu. Kwa hivi sasa tumekusanyika hapa tukafanya mikakati, na tangu tarehe 11 mwezi huu wa 8 tumekuwa tukihubiri, lakini pia tukafikiria kwamba tukiwahubiri hao watu na tusiwapatie mahali pa kuabudia hatutakuwa tumefanya lolote. Ndio maana kama unavyoona hapa kuna jengo ili kwamba hao watu baada ya kumpokea Yesu na wakabatizwa basi wapate mahali pa kuabudia.
Pengine ndugu mchungaji, kwa maelezo yako, nikiangalia jengo ni dogo sana, na pengine je, watu waliofanikiwa kubatizwa ni wangapi?
Ndugu mtangazaji, watu waliofanikiwa kubatizwa ni kwa awamu ya kwanza ni watu 104.